Uhalisia kwa maana mazingira ya uwanja, approach pia pande zote mbili walau zilibadilika kwa sababu ya mazingira ya pitch ya kuchezea hayakuwa rafiki kwa timu kucheza mpira wa kuweka chini. All in all, alama moja kwa kila timu ni sahihi kwangu mimi. JKT Tanzania walikuwa wazuri sana first half, waliumiliki mchezo, walifanya mashambulizi mengi kwenye lango la Yanga kwa kushtukiza, japo ya kuwa matumizi ya nafasi kwa wao yalikuwa mazuri. Second half Yanga walicheza vizuri, the same pia na wao walifanya mashambulizi mengi kipindi cha pili tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni timu ambazo ziligawana vipindi, JKT first half then Yanga second half. Kwa hiyo alama moja moja kwa kila timu kulingana pia na mazingira ya mchezo jinsi yalivyo. Kwangu mimi sina wa kumlaumu, timu zote zimestahili kupata pointi moja moja siku ya leo.
Wao wamezungumza kwa nafasi yao vile ambavyo ubora wa opponent wao na vile ambavyo walijipanga kwenye sehemu ya mchezo kuona jinsi gani ambavyo wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Jana nilisema hapa kitu kimoja kwamba JKT ana uhitaji zaidi wa kimatokeo kulinganisha na Yanga. Yanga ana uhitaji, lakini JKT ni zaidi kwa sababu ya nafasi ambayo wako nayo kwenye msimamo wa ligi. Na unampongeza mwalimu wao Malale 50. Kuna nyakati lazima uchague vita yako ambayo unaiweza kupambana nayo. Sio kila vita tu unahitaji kuweza kwenda kuingia ukacheze kwenye sehemu hiyo vita ambayo wakati mwingine unakuwa huna uwezo nayo. Leo hii walau tumemshuhudia Malale 50 akijaribu kukubali kwamba yeye ni second team dhidi ya timu kubwa. Na leo hatujamshuhudia mara nyingi akitaka kupishana dhidi ya timu kubwa. Nidhamu ilikuwa mbele zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda tunawaheshimu, na amejitahidi kufanya hivyo, imeweza kwenda kuwalipa. Ukiangalia first half walikuwa bora kama Chewe ambayo amezungumza, hususan katika dakika 15 za mwisho kwenda kuhitimisha. JKT Tanzania alikuwa bora sana kwenye lango la Yanga, lakini bahati mbaya matumizi hayakuwa sahihi kulingana na kile ambacho alikitengeneza. Second half mwalimu alikuja na approach yake, tuende tukakae namba kubwa kwenye eneo letu, tushambulie kupitia counter attack, na ikawa inawalipa kwenye sehemu ya counter attack. Wakiwa wanaondoka, unaona zile movement ambazo wanazifanya zilikuwa zinawalipa, lakini commitment ya mchezaji, kujitoa kwa mchezaji kwa JKT Tanzania leo hii ulikuwa kwa asilimia takriban 90 kwa kila mchezaji, kwa sababu walipokuwa hawana mpira ulikuwa unaona wachezaji wanavogeuka kurejea katika eneo lao kwenda kukaba, kitu ambacho mechi iliyopita dhidi ya Yanga waliopoteza kwa goli 5 hawakuwa katika nidhamu hiyo. Kwa hiyo leo hii walijua kabisa kwamba tukiacha space hawa kwa ubora ambao wako nao wanaweza kwenda kutuadhibu. Kwa lazima tuzibe hizo space, tuhakikishe hawezi kunufaika na sehemu ya nafasi ambazo zinapatikana ili mwisho wa siku aweze kwenda kutumia. Kwa hiyo ni mechi nzuri, alama ambayo wamepata JKT Tanzania ni alama muhimu zaidi dhidi ya Yanga, lakini kwa Young Africans yeye amevuna alama moja ambayo bado kwa gap ambayo iko nayo bado inaongeza kitu katika mbio za kukimbilia kwenda kuchukua kwenda kutetea ubingwa ambao aliuchukua msimu uliopita.
Hii inafufua chochote kile, inafufua chochote kile kwa wapinzani kuamini kwamba bado ubingwa upo. Kwa
Wapinzani
sare hii inawafanya wale wawili wanaokimbizana pale waamini nafasi ya ubingwa upo kwa hii sare ya leo.
Kwa Azam naweza kaa sare leo kama kaifurahia zaidi. Hatuwezi kumpigia nafasi mtu anayeshika nafasi ya tatu, tunampigia nafasi mtu anayeshika nafasi ya pili. Gap la point likoje kati ya Yanga na Azam? Then gap la point likoje kati ya Yanga na Simba? Jibu, gap la point kati ya Yanga na Azam walau ni gap dogo kuliko Yanga dhidi ya Simba, japokuwa Simba yuko na viporo ambavyo pia hatuwezi kuvihesabia sana kimahesabu. Pili mfululizo yuko na hiyo nafasi kubwa kabisa kulingana na gap ambayo tayari ameshaliweka. Azam na Simba bado siwaoni, lakini labda kwenye nafasi ya pili pale kuna ligi yao nyingine ndogo, lakini kwa hapa juu kwa Yanga bado ni kuna mlima. Yaani Simba kabla hajamfikiria Yanga amfikirie anamtoaje Azam nafasi ya pili, then ndo amfikirie Yanga. Walau Azam anatakiwa kumfikiria Yanga anamtoaje pale juu. Kwa hiyo iko hivyo, kwangu mimi bado still ni alama moja, wamepoteza alama mbili, sio mbaya sana kulingana pia na mazingira